Saa 6 ni Yesu, ni Yesu, Yesu hata jioni.
Yesu hata jioni.
Uko wapi Baba wetu? Hitaji uso wako kwa Sabato ya leo. Yesu, Yesu, Yesu hata jioni.
Yesu, Yesu, Yesu asubuhi, Yesu saa sita, Yesu, Yesu, Yesu hata jioni. Ni Yesu Mungu muweza ya yote. Yeye ndiye anayeponya, anayejua mapito yale unayopitia, anayejua yale yanayokusonga. Ni Yesu katika kila jambo. Yeye anayeweza badili nia ya kila mmoja. Ni Yesu Mwokozi.
Baba wetu, tukumbuke msaada wa wajane, kilio la yatima.
Wewe.
Yesu, Yesu, Yesu hata jioni.
Popote ulipofungua kinywa chako uanze kulitia jina lake Bwana.
Yesu,
Tumia fursa na nafasi hii uanze kunena na Bwana.
Yesu
Popote ulipoanza kuomba, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Ni wakati wako wa kusemezana na Bwana.
Yesu
Mwinulie Bwana haja za moyo wako. Paza sauti yako ukilitia jina lake Bwana.
Yesu,
Baba wetu, Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, tunasema ni asanti kwa sababu ya wema na fadhila zako.
Baba wetu
Asanti kwa sababu ya uweza wako Bwana. Hakika ni kwa wema wako na uweza wako umetukusanya katika ukumbi huu Bwana. Umetukusanya kwa sababu ya kuheshimu sabato yako na kuinua dhabihu mbele zako. Jehova, twajinyenyekeza mbele ya kiti chako cha enzi tunapoinua dhabihu zetu mbele zako, tukijua ya kwamba hatustahili, maana tuwatenda dhambi, tuwakosefu machoni pako. Twaungama na kukiri dhambi na makosa zetu, tukiomba msamaha wako. Tusamehe, tusamehe, unaweza. Samehe kila mmoja wetu Bwana. Samehe madhabahu yako, samehe makutano yako, samehe mjumbe wako, samehe wachungaji, manabii, mitume. Tumeomba msamaha mbele ya kiti chako cha rehema Bwana. Tuhurumie, ututakase kwa damu ya Kristo Yesu. Tuhurumie, ututakase kwa neno lako Bwana. Tuhurumie, ututakase kwa moto wa madhabahu ya mbingu. Kusanya dhambi zetu na makosa zetu, zitupe chini ya kilindi cha bahari, katika kaburi la kuweza kusahaulika. Tukumbuke tena, utugeukie tena, utuvuvie nguvu za Roho wako Mtakatifu. Ibada iliyo mbele zetu pasipo kuongozwa na Roho wako Jehova, tutaweza jambo lolote. Twahitaji neema yako katika ibada hii, twahitaji kibali chako katika ibada hii, twahitaji kuongozwa nawe katika ibada hii. Roho Bwana shuka, Roho Bwana tuongoze, Roho Bwana tawala, tekeleza mapinduzi yaliyo ya kiroho. Pindua chochote cha yule mwovu shetani, pindua chochote cha ufalme wa giza, pindua chochote kilicho cha kusema, pindua chochote cha wachawi, washirikina na waganga, pindua chochote cha devil worship, Illuminati na Freemason. Kama kuna madhabahu yaliyoinuliwa, kama kuna madhabahu ambayo yameinuliwa, kama kuna madhabahu yatakayoweza kuinuliwa kinyume na ibada hii, twasimama kinyume nao. Laana zote, maagano yote, mapatano yote, misukumo zote, pingu, nira na minyororo, vifungo vyote ambavyo Vimekamata makutano wasiweze kutumika mbele zako, twainuka kinyume nazo katika jina la Yesu. Twazing'oa wote, jidhihirishe ukitenda ishara na miujiza. Kila ambacho tunainuka na kunyamazisha kimya ni maajenti wote wa yule mwovu shetani, maroho wenye kujituma na wale wenye kutumwa kinyume nasi, mapepo wenye kujituma na wale wenye kutumwa kinyume na ibada hii, tumekamata mateka katika jina la Yesu, tukiomba damu ya Yesu ikaweze kushuka na kupozesha utenda kazi wenu. Moto Roho Mtakatifu ukaweze kushuka na kuwalamba. Roho Bwana, chukua usukani ukatawale ukitamalaki. Jidhihirishe ukitendea nafsi zetu, jidhihirishe ukitenda katika madhabahu, jidhihirishe ukituongoza na kututangulia. Twasema ni asante, maana tayari umeshatenda, na ni katika jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho wako Mtakatifu tumeomba sote, na hasa kuweza kuamini, na kwa pamoja tuseme amen. Popote uliposema neno amen, rudia kusema neno amina.
Amen. Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ibada ya worship. Hallelujah. Thank you.